Mimi nataka ni Wakenya, hakuna mtu ataya. Kila mtu amepiga kura vile ameamua, kwa sababu sisi ni nchi ya demokrasia. Wakenya wamefanya kazi yao, wametupatia nafasi ya uongozi katika vyama tofauti tofauti. Leo tuko hapa, tumechaguliwa from different formations, lakini ile kazi imebaki, wananchi wamemaliza yao, wametupigia kura. Kazi imebaki ni ile ahadi tulipatia hawa wananchi ya kuwafanyia kazi, na mimi nawauliza viongozi wote kutoka kiwango cha chini kama MCA mpaka magavana, wabunge, maseneta na sisi wote tuungane ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ya uongozi na kubadilisha taifa letu kupitia kwa mipango na miradi ya maendeleo, ndio tuweze kujivunia na Wakenya wote waweze kupata maisha yao kubadilika kwa sababu ya uongozi wetu. And I want to commit to all the leaders that we are going to work together for the benefit of the people of the Republic of Kenya without any manner of discrimination, because we live in one nation.